Dada saizi, kwa majina unaitwa nani?
Salama. Naitwa Sato William.
Tatu William.
Sato William.
Tatu William aka Shalom. Wow.
Yes.
Vipi unaondokea chuo gani?
Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kikuu cha Dodoma UDOM. Niona hapa mlikuwa mnacheza, hiyo mchezo gani mlikuwa mnacheza hapa?
Tunacheza netball.
Netball. Matokeo yakoje?
Matokeo tumetoka 40 kwa 26.
Hivi hiyo 40 na 26 ni ya nani na nani?
UDOM tumetoka na 46, lakini pia DUCE wametoka na 26.
26. Ah, okay. Nini siri ya mafanikio ambayo inafanya muongoze? Maana nimeenda kule kwenye football, kwenye volleyball, kwenye basket, kwenye handball, kote naona UDOM za in the top. Nini ambacho kipo nyuma ya pazia?
Cha kwanza kabisa ni mazoezi, tunajituma kwa mazoezi. Cha pili ni umoja. Sisi sote tunacheza the team, lakini pia the UDOM. Kwa tunataka kuikweza bendera ya UDOM iwe mbele. Kwa hiyo ni jukumu letu sote sisi kama wanamichezo kuhakikisha UDOM inapaa mbele.
Ah, okay. Nini faida ya hii michezo ambayo unaweza ukawaelimisha vijana ambao hawapo maeneo haya, ambao wapo hapa, ambao wengine hapo mitaani, kwamba nini faida ya kuwa kushiriki na kufanya mazoezi kama hivi na michezo?
Okay, cha kwanza umuhimu wa michezo ni kwamba tunajenga afya zetu. Unapokuwa mwanamichezo, haya magonjwa ya homa ni mara chache sana. Lakini pia michezo ni fursa, ni ajira. Unapokuwa kama tunashiriki mashindano ya mkusanyiko wa watu wengi, ni watu wengi wanakuona. Kwa hiyo tayari hapo unakuwa umechanua, umetengeneza channel za watu mbalimbali. Kwa hiyo ni mojawapo ya ajira.
Ya ajira. Vipi, kuna mtu alishaitoka sehemu hii akapata ajira sehemu fulani kutokana na michezo mbalimbali kama hivi?
Ndio, wapo wengi japokuwa kwa majina siwafahamu, lakini ninavyokumbuka kuna wavulana watatu wako timu kubwa tu. Kuna Simba, kuna Adam, lakini pia kuna wadada wako NMB. Kwa wapo wengi wengi kwa kweli, na kutoka ni UDOM.
Ah, okay. Hivi pointi kwenye huu mchezo ambao unacheza hapa zinahesabiwaje?
Kwa pointi kama ukishinda goli moja, ukishinda naamini mchezo mmoja ni pointi 2. Lakini pia kwa hiyo kama tunavyocheza hivi kwa makundi, kwa hiyo tunaangalia mtu mwenye pointi nyingi, ambapo kwa kila kundi tuko sisi kwenye kundi langu, kundi yetu tupo timu 5. Kwa hiyo ukiwini zote maana yake una pointi 10. Lakini ikitokea kama katika kundi timu mbili zimelingana, yani kwa pointi, tunaanza kuhesabu magoli, aliyepata mengi lakini pia aliyeruzi machache.
Vipi, kuna zawadi za mfungaji bora?
I think so. Nafikiri itakuwepo.
You think so?
Yeah.
You are among of those?
I wish.
I wish. Leo umescore ngapi?
Kwa kukadiria niseme kwenye 30, maana tunafunga wawili.
Kwenye 30. Ah, okay. Kwa hiyo wewe ndio top scorer wa UDOM for now.
Of course.
Keep it up.
Thanks.
Congratulations.
Thanks.
Asante sana.
Asante kushukuru.